Unajua, ukiona unafatwafatwa sana, ukiona unakuwa na vita vya ajabu katika maisha yako, Ukiona kila unachokifanya hakikuzalii matunda ila miiba tu, jua kwamba wewe ni mubarikiwa. Ah, come on. Jua kwamba wewe ni mubarikiwa, tena tajiri wa nguvu sana, maana kila aliyebarikiwa, kila aliyeinuliwa ni lazima apitie matatizo, ni lazima apitie maumivu, ni lazima apitie changamoto, watu wakuchukie, watu wakutukane, marafiki zako wakuache mwenyewe. Hata biashara yako naona inaenda inarudi, inaenda inarudi. Hayo yote mpendwa, Mungu anakuandaa, Mungu anakuandaa, Mungu anataka kesho utakaposimama kabisa, utakapoinuliwa kabisa, basi uwe na ushuhuda katika maisha yako, na ushuhuda mwenyewe utawashangaza watu. Hakuna utajiri ambao hauna ushuhuda, hakuna maisha mazuri ambayo hayana ushuhuda. Pitia changamoto, pitia matatizo, yale matatizo ya kuandae wewe ili kesho ukashuhudie kwamba nimepitia haya. Follow me bien. Hakuna askari ambaye anaweza kujiita kwamba yeye ni mshindi bila kuingia kwenye ring, bila kuingia vitani akapambana na akashinda. Kwa hiyo ingia vitani, pambana, ushinde, ili tukuite mshindi, ili tukuite afande, na wewe utakuwa afande wakati utashinda matatizo yote unayopitia, wakati utakutana na vipingamizi, utakutana na vivunja moyo, lakini kamwe hautarudi nyuma, na usiporudi nyuma, basi tunakuita mshindi. Endelea kupambana, uwe mshindi katika familia yako, uwe mshindi katika ndoa yako, uwe mshindi katika kila jambo unalolipitia, ili kesho tukuone ukishuhudia. Mungu akubariki, Mungu akulinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.